Na wanasema ni fight between Oginga and Odinga.
Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?
Hauwezi copy paste baba.
Uncle versus watoto ya mzee, eh?
Game over.
Sasa wale
mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Wale
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen.
My people, the spirit of Baba is back.
Haya.
Mama Game over.
Haya.
Huyo ni Winnie Odinga anaongea hivi. You cannot copy paste Baba and I'm like, yo.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Ati unabadilisha na huyu ati sasa tuko na baba. No, haiwezi kuwa hivyo.
Tutawaongezea, mimi nitawapatia shilingi milioni 3 wale ambayo manyumba zao, milioni 3 wale ambayo manyumba zao zilibomolewa.
Hii syllabus ya ODM inakimbizwa ba, hii syllabus inapelekwa mbio sana ba.
So sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu, lazima tuongee na mavijana.
Na Winnie anatry kuwaambia ni mapema sana kusema ODM will take this direction.
Ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja.
Na the same case, Babu Owino amekuwa akiongea about the same thing. No way you can elect old leaders to talk about the future of ODM and they won't be there when that future is taking place.
Winnie Odinga amesema you cannot copy paste Baba. Period. You cannot copy paste. Ai. Na akasema hao watu wako hapo mbele wenye wanajifanya fanya wanaweza weka watoto wa baba huko nyuma, waache kimenyo na kimbeshmbesh. Mwache ki, you know. Na akasema mpaka hao watu wanashinda kusema baba aliniambia, baba aliniambia, hiyo ni kukosa adabu. Sasa ujue kuna mtu mwenye ameambiwa hana adabu na tena side nyingine akaitwa mshenzi. Ai. Mpumbavu kona ingine. Sasa yo Winnie Odinga.
Vitisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi, amnibabaishi.
Because I'm telling you guys, the spirit of Baba lives on. As long as we have Winnie Odinga, the spirit of Baba lives away.
Sasa kama sisi watu wa ODM ndo tunashinda kuielewa, nashangaa sana wale watu wa DCP wenye wako na kuelewa ingine ngumu, sasa wanaielewa aje, eh? Kwa sababu hapo maneno imechemka, eh? Ilianza na washenzi, ikakuja wapumbavu, sasa hii sasa tuko kwa you cannot copy paste Baba, eh?
Yo. Sasa hapo penye alisema about Sifuna na Babu Owino ndiye alivunja watu magoti kabisa. We. Anyway, aluta aluta, sisi ni macho tu.
You cannot copy paste Baba bana. You cannot duplicate Baba. You cannot photocopy Baba, eh? Hakuna, Baba is one in a million. Akishaenda ameenda. You cannot be Baba anymore. Sasa hii ilikuwa inaelekea yule jamaa wa when Baba was alive, he used to come here to declare.
Baba alinieleza mimi personally ya kwamba anataka watu wake wa ODM kwa ujumla wakuwe kwenye hii serikali.
Tumeshangaa sana. Haki ya Mungu ni mambo gani?
Mimi ninachowaeleza, alichokuwa akiwa kwa roho yake ni ya kwamba ODM imuendorse President William Samoei Ruto.
Mama yangu.
Ameambiwa vibaya, my friend, yeah? Umejua shida yenye nimeona Winnie Odinga ako nayo na huyu ndugu yake ama ni anko yake mwenye ako na shida na anko yake. Anko yake anakimbiza maneno. Anko yake anataka hii discussion ifanyike sahihi, wamalize, wasikie watapata nini, iishe. Eh? Ni kama hataki consult broadly, eh? Hataki consult watu hapa na pale.
Anyway, Jakom Jidweri, Baba, we, one time. It's getting real by the day. It is getting. Oi. Kuna mtu sahi ana drive huko. Haya baeni. One time.
ODM, you should not play with Babu Owino, Winnie Odinga na mimi ndio Sifuna, because that the future, that's the new age ODM.
Vile nimesikia hapa leo, hii chama iko na maneno mingi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii.
When we see Winnie Odinga, we see Baba.
Eh? Hataki consult watu hapa na pale, eh? Kama sasa hii already kuna wale wenye wameenda hivi, hawataki kuwa include, anawaambia tu mkitaka kutoka mtoke.
Mtu akitaka kutoka kwa chama aondoke mwenyewe.
Eh? In Raila's lifetime kulikuwa na vitu kama hizi na nadhani zilikuwa zinaongelewa ndani ya party na watu wanasikizana vizuri, wanakaa chini, wanaanza sasa kutembea pamoja.
Hakuna kiongozi mwenye baba aliongea naye wa mwisho. Yeye ndiye alikuwa na baba yake, anajua ule mtu mwenye baba aliongelesha. Na kama ni mambo ya chama, amesema ni Edwin Sifuna anajua mambo ya ODM. Hao wengine wote ni porojo wenye wameuza chama kwa Ruto.
Amunitishi, amesema hivyo yeye atishwi bana, eh? Wale ambao wanapeleka watu mbio, sijui kama utaki ama chama nini nini, hawatutishwi, eh? Hamtutishi. Eh? You cannot copy paste Baba Omera, eh?
Amnitishi, amnibabaishi.
Itimorinade, timorinade, itimorinade, timorinade. Okeuga tinga itimorinade. Itimorinade, timorinade. Lero, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Abole mkamba ni wa muongo. Eh? Abole mkamba ni mubei. Wangapi wamekubali wainue mkono? Mbona watu wa nyuma huko hawainui mkono?